Jambo. Kabarnet chamgei. Baringo omune. Bwana Yesu asifiwe. Hebu munisalimie hewani nione Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nimefika hapa Baringo siku ya leo kwa sababu ya mambo mengi. Kwanza, nyinyi mliniuliza ya kwamba hapa stima saa zingine inapotea, saa zingine iko na matatizo, jioni inaleta shida. Ni kweli ama si kweli? Sasa leo tumekuja kufungua hii station mpya. Tumeunganisha kutoka kule Lessos transmission line mpya ambayo italeta stima ya kutosha kwa watu wa Kabarnet, watu wa Marigat, Kipsaraman mpaka kule Iten. Na ndio sababu hiyo tumekuja hapa kufungua rasmi. Pesa tumeweka hapa ya serikali ni karibu bilioni 1.5, na hiyo program sasa imekamilika. Kilomita 60 ya transmission line imetengenezwa. Tunaelewana jameni? Na tunafanya hivyo kwa sababu tunajua ya kwamba Kabarnet inazidi kuwa town kubwa. Kule Kipsaraman inaendelea, Marigat inakuwa commercial center ya Baringo, si ni kweli? Na sababu hiyo ndio tumeweka hii stima, kwa sababu hapa mbele tunataka kupanua uchumi ya sehemu hii kupitia kuweko kwa viwanda katika sehemu hii, na viwanda haiwezi kufanyika kama hakuna stima ya kutosha. Nyie mnanielewa? Si mnajua tuko na County Aggregation and Industrial Park hapa, pia tuko na Industrial City ambayo tunataka kujenga hapa kwenu Baringo. Na sababu hiyo ndio tumeanza na hii stima, na mimi nataka niwaeleze hatua yetu ya pili. Mnajua tunaendelea kutafuta stima hapa Paka na kule Silale. Hiyo stima ndio itatusaidia kupanua mambo ya maendeleo katika taifa letu la Kenya. Mulisikia juzi nilitangaza ya kwamba tunataka kutengeneza megawatt 10,000 mpya ya stima Kenya. Kama Kenya itapiga hatua ya kwenda mbele, lazima tuwe na megawatt mpya 10,000, na kati ya hiyo megawatt mpya 10,000, nyingi itatoka hapa Silale, nyingi itatoka hapa Paka, kwa sababu tunataka ile tunaita renewable energy. Nyie mnanielewa? Na hivyo ndivyo tutakavyoendesha Kenya iweze kwenda mbele. Na ndio mlisikia juzi baraza la mawaziri, the last cabinet meeting we had last week, tumepitisha National Infrastructure Fund ambayo tutatumia kama hazina maalum ya kuunlock hiyo potential ya energy, ya kutengeneza barabara zetu na ya kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula ya kutosha. Kenya iwe net exporter ya agricultural products. Tuache kuagiza chakula kutoka nje, tuzalishe Kenya na tuuze katika nchi za nje. Nyinyi watu wa Baringo mko tayari kwa hiyo kazi ama mnataka kufanya namna gani? Mko tayari? Si mmesikia tunasukuma Kenya inaenda first world? Ama mko na hiyo habari ama mjapata? Hata kama hamjapata habari na muktasari hamkusikia. Mumesikia hiyo story? Hii Kenya hii lazima tubadilishe. Na kubadilisha hii Kenya ni kupitia miradi kama hii ya mipango ya maendeleo. Hapa Baringo nitarudi mapema mwaka ujao kwa sababu tuko na barabara mpya karibu 5 ambayo tunaanzisha hapa Baringo. Nyinyi mko tayari? Hii barabara ya Tenges hapa mimi nakuja kuanzisha. Barabara ile ya Ochi kutoka huko pahali ingine Poror huko nakuja kuanzisha. Hii ingine ya kwenda Mochongoi inaendelea. Hii ya Solian mimi nakuja kuanzisha Musereji pande hiyo. Na hii ya kwenda kule Kipsaraman, kwenda Kinyach, kwenda mpaka Aror, hiyo barabara vile vile inatembea. Alafu kuna barabara ya kwenda mahali town yangu inaitwa Barwessa kule chini. Hiyo pia mimi napangia maneno yake. Sawa sawa. Mnasema tuendelee, sio? Na hapa Kabarnet mimi niliwaambia juzi on Thursday nilituma architects ambao wanatuchorea jengo la university ambayo tumeweka pesa ya kujenga. Tayari tuko na wanafunzi Lakini sasa tunataka kujenga campus kubwa ya university ya Kabarnet ama Baringo hapa. Nyinyi mnanielewa? Na nimetuma watu wa jeshi wakuje wajenge stadium hapa Kabarnet. Ala, ama mnatakaje? Kwani hii Kabarnet lazima ibadilike? Si Baringo lazima ibadilike? Na mnajua itabadilishwa na miradi na maendeleo? Ama mnafikiri itabadilishwa na story? Si maendeleo ndio itabadilisha dunia hii? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee na kazi? Ndio tupange ajira hawa vijana wetu hawa. Na tupange maendeleo. Wangapi wanasema tuendelee namna hiyo? Bas. Mimi najua karibu inafika Christmas, si namna hiyo? Imebaki siku chache. Sasa wewe Masmasi utapanga hao watu wa Christmas hii watu. Lakini tunaenda kununua mbuzi hapa. Si ndio? Tunaenda kununua mbuzi hapa. Kikure ne yale nego. Kimalel. Kibendi Kimalel yu keale nego. Sasa bas koma mingala ama kwa kita katukul ne mie. Mungu awabariki sana, tunawapenda sana. Hapa niko na viongozi wengi, lakini kwa sababu tuko na shughuli, huyu ndio waziri wangu wa mambo ya energy, anaitwa Opiyo Wandayi. Mnajua huyu muungwana anaitwa nani? Na huyu ni PS wangu wa mambo hiyo ya stima, anaitwa Alex Wachira. Na huyu mama mnamjua, waziri wetu wa ajenda, Mama Hannah Cheptumo. Na huyu Tanui ni PS wetu wa ICT. Na huyu ni PS wangu wa mambo ya mifugo, anaitwa Bwana Jonathan Mweke. Na Chematia yuko hapa, mama wetu wa county. Na huyu ndio chairman watu wangu wa Ketraco, anaitwa Bwana Mohamed. Na huyu ni deputy acting MD wa Ketraco, anaitwa Bwana Kibias. Onge jitani? Huyu Kibore kijana ya hapa. Huyu ni MCA wa area. Alex, asante sana Alex. Huyu mama anaitwa Ngelechei, ni mama wa county wa Elgeyo Marakwet hapa chini. Speaker wetu mnamjua, si ndio? Na huyu Masmas mnamjua, Bwana Kandie. Na Makilap kutoka Baringo hapa chini, mpigeni makofi Baringo North. Na gavana wetu Bwana Cheboi, na huyo leader wetu wa majority kule Senate anaitwa Bwana